Lolote
Hakuna kurudi nyuma.
lije lolote, amen watumishi.
Hakuna kurudi nyuma.
Ili hii kauli mbiu tunaitumia, lakini bado tunasema kwenye midomo, lakini ndani ya moyo bado halijaumbika bado. Tuendelee tu watumishi, tuendelee tu, tuendelee.
Amen.
Awali ya yote nipende kushukuru tu, namshukuru Mungu kwa sababu katika wiki mbili hizi kuna ile clip tulitoa na mama mchungaji kule, ilileta tafrani sana sana kwenye mambo ya kijamii, kwa sababu kila grupu la kijamii likawa limerusha rusha, umerusha, umerusha. Kiongozi wangu mkuu kule sasa wakaanza kujadili sasa, kila grupu wanajadili imekuweje, kwa nini, kwa nini iko hivi, kwa nini iko hivi, kwa nini iko hivi. Sasa unajua jambo la kimungu likiwaingia wanadamu obviously italeta yani mtafaruku mkubwa sana. Kashuka simu kutoka kule juu, kasema atafutwe huyo. Kweli nikatafutwa, akanipigia, nikaongea, akasema hebu tueleze ulikuwa na maana gani? Nikajaribu kuelezea kwa Mungu, ilikuwa 1 2 3 4 5. Ilikuwa 1 2 3 4 5. Amna, kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini ulifanya hivyo? Hivi na hivi na hivi. Haya, subiri. Subiri sasa hivi, kata simu. Kata. Unaitwa. Kaenda sehemu kwa wakuu tena. Wakaniita tena, weka kikao pale. Huku na huku, tuambie wewe ni nani? Mimi ni mimi, ni mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ukatufanya hivi? Baadaye akasema nenda. Siku iliyofuata sasa wakamwita mtumishi pamoja na mtumishi. Ndio nikasema kweli ili halijaumbika bado. Siko wapi? Uko wapi mtumishi? Mtumishi je, yuko wapi? Mtumishi wa Mungu. Tukaitwa tukaenda pamoja naye kule. Hebu tulisome ile andiko moja nimeiona kwa pale Yeremia. Ya, tusome. Soma Yeremia 15 mstari wa 10 mpaka 11 pale. Some, aliyepata some.
Yeremia 15 mstari wa 10.
Naam.
Biblia inasema hivi: ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao hunilani.
Unilani.
Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu upate mema, hakika nitamlazimisha adui akusihi wakati wa uovu na wakati wa taabu.
Naam. Nikapata nguvu kwa Bwana. Naam. Naam. Ndio. Amen. Sasa hili jambo niliposoma hapo wakati naenda nilipata nguvu sana. Nikasema kama mimi nalaumiwa, kwa nini nilisema? Nikarudia tena kuisikiliza ile clip. Nikarudia tena nikaisikiliza. Hivi hapa nimemsema mtu? Hebu nisikilize tena. Nimemsema mtu? Hapana. Nikasema hakika Mungu atasimama. Ngoja twende.
Amen.
Tukafika pale. Wakasema kwa nini umetusema wewe kwamba sisi tunakula rushwa? Nikasema hapana. Turudie tena kuisikiliza ile clip. Turudie tena. Mimi ni mzoefu, ni mtu mzima, ninaelewa. Washa clip. Ikawashwa pale pa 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 pa. Kuna jambo lolote nimesema? Mimi nilikuwa nasema hivi. Je, kabla ya kuokoka mimi nilikuwa mtu hatari. Na mwenzangu akasema mimi sikuwepo. Nikasema ni kweli, ila mimi nilikuwa mwenyewe. Nilikuwa hatari. Hatari kwa rushwa, hatari kwa ulevi, hatari kwa uzinzi, hatari kwa uongo.
Amen, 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 amen.
Hivi mtu kusema nilikuwa hivi na hivi na hivi, nimeacha, sasa niko hivi, niko vizuri, ni kosa. Nasema magonjwa mimi, hakuna ugonjwa unaingia hapa.
Amen, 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 amen.
Nikasema hakuna kisukari, hakuna kisukari, hakuna pressure, hakuna pumu, hakuna vidonda vya tumbo. Kosa langu ni nini? Nimekosea wapi? Wapi? Nikamwangalia mtu wa Mungu, nikaona mtumishi, hali ni mbaya. Jeni wangu yuko wapi Jeni? Basi mwache apumzika, pia kimiminika. Hakika tuendelee, bado hatujaiva, bado watumishi. Kwa hiyo sasa wakasema Kuruhusu nani useme? Nikasema ni pale, sikuwa nasema kama askari, nilikuwa nasema kama mtu wa Mungu ambaye nimebadilika. Sikusema nimetumwa na taasisi, hapana, hapana. Mimi ni mtu wa Mungu, nilikuwa dhaifu, nilikuwa wahovyo, na sasa nimebadilika.
Amen, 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 amen.
Kipi nimesema kibaya? Watu huko wamesema wewe leo utafukuzwa kazi, kaambia potelea mbali. Hata nikifukuza kazi sawa, sheria itafuata mkondo wake, nitapeleka mahakamani.
Amen.
Wakinifukuza kazi nitapeleka mahakamani. Wakinitoa trafiki sawa, ili wanipe tu sehemu salama ya kuabudu. Sawa, niko tayari. Kweli watu wa Mungu wakasema subiri kwanza, tokeni nje kwanza tujadili. Kaambia sawa, niko tayari. Tukatoka nje, wakaongea. Baadaye akasema njoo muandike maelezo, andika maelezo kwa nini kwaje. Kaambia sawa, asante sana, lakini andikeni sama kwamba tulikosa kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Kaambia kukosa kwangu mimi labda kwa kuwa hamkunielewa dhumuni langu mimi. Nilikuwa nasema hivi, mimi kabla sijaokoka nilikuwa mtu hatari.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa hatari.
Mimi.
Na bahati nzuri, bahati mbaya wote mliopo hapa hakuna ananifahamu. Ikatokea bahati nzuri alikuwepo OCD wa Mbarali, yule ndo ananifahamu kwa sababu tuanza naye depo kule Rukwa. Nikasema mmoja tu ananifahamu hapa. Ubaya nilikuwa nao mimi, ananifahamu mtu mmoja hapa.
Amen.
Nilikuwa hatari sana.
Amen. Hatari.
Hatari sio polepole, hatari.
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 Amen.
Nimekosa nini watu wa Mungu? Kusema nimeacha uovu ndo kosa langu. Nimeacha uovu ndo ninakosa. Ninahukumiwa kwa lipi hapa?
Hey.
Kwa lipi? Andika maelezo, sawa. Nikaandika maelezo yangu, nikatoa comment pale, kaona mtumishi hali kidogo imebadilika, akasema pressure inapanda na kushuka. Mtumishi, Bwana kushike. Bado tunaendelea hapa. Leo wanasema habari za kufukuzwa kazi, wakisema habari za kuuawa mume wako itakuweje? Kwa mfano wanasema leo umetoa siri tutakupiga risasi, unakuweje? Si utapolarize kupukuzwa kazi? Hapana, sijakosea mimi. Niliongea ndani ya kanisa. Hata kama tulikuwa kanisa, tulikuwa kwenye shamba la kanisa, kwenye viwanja vya waumini. Sijakosea mimi. Sijanyoshea taasisi kwamba inafanya vibaya. Nimesema mimi nalikuwa mbaya, lakini nikawasihi wewe ambaye hujabadilika, ambaye ulikuwa mbaya kama mimi, ni mbaya kama nilivyokuwa mimi, na kusihi ubadilike.
Amen.
Njoo kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Nawe utakuwa imara, utapona. Utapona. Akasema mbona ukasema kwamba sasa nyinyi wote ni wabaya? Nikasema pana. Nikasema wewe mwenye dhambi, sio wote, mwenye dhambi. Kama wote mna dhambi sawa. Sawa.
Amen.
Ila akasema wewe ambaye bado hujabadilika, bado hujabadilika, ubadilike.
Amen.
Natamani mwe kama mimi. Wewe ambaye hujabadilika, msinikoti vibaya. Leo niko live tena, msinikoti vibaya kwamba ulisema nyinyi ni wabaya. Nasema wewe ambaye hujabadilika,
Amen.
wewe ambaye hujabadilika, njoo, njoo kwa Bwana, unaweza kupona. Mimi nalikuwa naumwa macho, sasa siumwi tena.
Amen.
Nalikuwa naumwa meno, sasa siumwi tena. Familia yangu wote watano tulikuwa tunaumwa, baada ya wokovu tumepona.
Amen.
Ubaya wangu ni upi?
Amen.
Nimefanya kitu kibaya?
Amen.
Nimekosea nini wa dunia? Nimekosea nini?
Amen.
Kwa nini kuniita hapa?
Yeah.
Mmoja akasema sasa huyu bwana tumemwacha hapa, kesho yake huyu atasema haleluya, haleluya. Nikasema hapana, siwezi kusema haleluya tim. Akasema mtu wenye matunda ndio upige mawe. Nikamwambia hapana, nitaeleza yale Mungu alinitendea, mlionitia nitawaeleza, sisemi uongo.
Amen. Amen.
Akasema kwa nini ulikuwa unasema kama umetumwa na taasisi? Hapana, sikuita. Akasema uliita waandishi wa habari. Hapana, sikuita waandishi wa habari. Nilikuwa kanisani, sikuita waandishi wa habari. Nilikuwa kanisani. Ile eneo ni shamba, viwanja vya waumini. Tumetoka kanisani tukaja hapa. Kwa nini unaenda uniform? Kwamba kwenda uniform ni vibaya. Sasa kwenda kumwabudu Mungu na kujitakasa kwamba mimi ni mnyofu.
Amen.
Sitendi dhambi ni ubaya.
Amen.
Ubaya wangu upi? Upi? Kama sheria inasema watu wasitende dhambi, mimi nasema sitendi dhambi. Mkuu wetu anasema msitende dhambi, mimi nasema sitendi dhambi. Kwa nini sasa msiwachukulie watenda dhambi? Mkitaka basi mimi niona swala la maana, kwa sababu nimesema mimi sitendi dhambi, wangenipa mtego sasa. Aha, utendi dhambi, umesema uchukue rushwa moja, ehe, Uzini zini, ehe, sio unywi pombe, ehe, sio mlevi, ehe, sio mkorofi. Wanipe sasa sehemu zile zenye mitego, ingia hapo, alafu fanye uchunguzi. Si ndo kazi yetu wa kuchunguza sasa. Sasa unasema kwa nini ulisema sisi tunafanya hivi? Sikumsema mtu. Narudia tena, msinikoti vibaya. Nilisema mimi nalikuwa mbaya, sikusemi wewe. Ila kama wewe ni mbaya, kama unakula rushwa, acha, acha kwa jina la Yesu. Acha, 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 acha. Mwana wa Mungu wewe, acha.
Amen, amen, amen.
Acha, acha, acha. Kwa kweli nilisikia mwili unawasha. Nilisikia mwili unawasha. Nikasema kumbe leo ndio ninaokoka. Leo ndio ninaokoka. Kama unaniita ndio. Rais anataka watu wawe wema, watende vizuri, wasiwaonee watu, wasichukue rushwa. Mimi nasema sichukue rushwa, mnaniita kufanya nini? Mnaniita kufanya nini? Nimekosea nini? Mnataka nichukue rushwa? Sichukui. Sichukui hasirani. Nataka ninywe pombe, sinywi. Nataka niwe malaya, siwe malaya. Mimi nimebadilika. Nimebadilika kweli, sio kidogo kweli. Hakika nimebadilika. Nimshukuru sana Mungu. Akasema msubiri bosi wako atakapokuja tutakuita tena. Na msubiri bosi atakapokuja, ameshakuja, amekuja Ijumaa ile akuniita, Jumamosi jana kuniita, nasubiri Jumatatu akiniita nitaenda. Amen.